Jana tunakwambia watu, nilimwambia kijana wangu chumia juani kulia kimvulini, na hii methali mpaka leo ipo kichwani mwangu. Na kweli tulipambana na kabineti yetu ile mlioiona, tulikuwa tunatoka sisi, pengine tunapanda basi saa kama hizi tunaingia Dar es Salaam, kwenye kulala tunalala Manzese huko. Lakini sasa hivi kipaji kimeendelea mpaka leo bingwa tunathaminika. Hata tukipeleka. Cha pili ni glove ambayo inahusika kwa kupigania.
Okay.
Cha tatu ni hii tuzo ya ubingwa. Umeona kama ubingwa wa taifa
Ndio.
Bingwa Tanzania.
Tanzania.
bingwa wa taifa ya Tanzania ndio nembo ambayo inamwakilisha Twaha kuwa bingwa wa Tanzania.
Okay.
Ndio ubingwa wa kwanza wa Tanzania wa mkanda huu Twaha. Yaani hapa mmelenga.
Umelenga. Ila sasa mimi na wenzangu hatuna maana, wanasema huu ubingwa wa Tanzania. Mimi nikiona mkanda naona ni mkanda tu.
Una nembo ya ubingwa wa Tanzania.
Hapo.
Ilipoandikwa
Hapa.
TWAHA KIDUKU, safi kabisa. Ni keki maridadi nzuri kabisa inayoendana na tukio la leo kama ambavyo mwalimu ametuambia, ni zawadi yako. Mto Mawe wanakupongeza. Sawa eh?
Bendera chuma, mlingoti chuma.
Bendera chuma, ngozi chuma. Ehe.
Mako Dinda,
Mako sawa. Tena kata?
Hapa.
Ehe.
Bendera ya chuma,
mlingoti chuma.
Mto chuma.
Kwa support ambayo naipata kiukweli nafurahi na mapenzi ambao wadau wangu au mashabiki wanaonipa, kiukweli inanipa moyo ya mimi kufanya mazoezi zaidi na imani kufikia malengo na kuwafurahisha Watanzania kwa ujumla na wana Morogoro. Ushaona bwana, kwa hiyo mimi kiukweli nawashukuru sana. Basi mimi naomba kwa siku ya leo tuendelee kusherehekea pamoja, kushow love. Then kinachofuata tutamsikiliza MC pale show show.
Labda sasa tu ungezungumzia na pambano lako sasa, umejiandaaje na nini ambacho unategemea kukifanya?
Kwanza napenda kuambia tu ndugu zangu, napambana tena kwa mara ya tatu na DULLA MBABE. Ushaona bwana, tena mara ya kwanza nikasale, mara ya pili nikafanikiwa kushinda, lakini amehitaji tena limechi na pia apate kwa gari. Ushaona bwana, gari aina Crown. Kwa hiyo tutapigania kujigombania hiyo gari. Kwa hiyo mimi napenda kuambia ndugu zangu, sababu bwana, najiandaa vizuri. Naamini Mungu ampalisha mtakaye na amshusha mtakaye. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu na nitakaza. Mimi na imani ushindi utabakia Morogoro. Ushaona bwana, na wana Morogoro wakae tayari kwa ushindi. Tuendelee kujifua.
Mapambano mengi ya nje tu umekuwa ukienda bila kocha Uganda.
Yeah.
Kwako wewe hii inakuwa na madhara gani kwako?
Kikweli kuna mapungufu makubwa sana pindi unapoenda nje alafu uende na mwalimu, kwa sababu mwalimu kama mwalimu ndio anakuwa anakusikani vizuri, kwa sababu anajua mwanafunzi wangu yupo hivi, hapa nirekebishe hivi. Sasa kuna muda mwingine inatokea kutokana na magumu Tanzania jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuna bado baadhi ya vitu bado havijakaa sawa, ila mimi nahisi siku ikienda mwalimu mambo yatakaa vizuri zaidi.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutualika hapa, na vile vile sisi tunasema ahadi yetu kama tulivyowapangia wana Morogoro au wamiliki wa Mto Mawe na wapenzi wote wa ngumi hapa Tanzania. Sisi hapa kama kawaida sasa hivi tuna mapambano kama hivi na DULLA MBABE mwezi wa 7, na imani sapoti yenu ndio itayotuletea sisi hapa ushindi. Na waomba wote hapa wa Tanzania, wa mkoa wa Morogoro watusapoti kwa bidii, na imani ubingwa utakuja. Sio hili tu, hata mapambano mengine mtusapoti ili tufanye vizuri. Tunamuomba madam kashajitolea leo, kwa leo tuko hapa Mto Mawe, basi hii changamoto tuliyopata huko mwanzo ife. Hivi sasa tutengenezewe yani kitu kilichokuwa bora, na bondia wetu atafanya vizuri sana. Na imani kwa jopo hili lote lililokusanyika hapa kwa leo, yani fulani iliyokuwa nayo, na imani mimi na kabineti yetu ya timu Kiduku, sijui tufanye nini yani. Zawadi yenu ni kumpiga DULLA MBABE wala asimalize. Hiyo ndo zawadi ya Mto Mawe tutampa.
Power.
Mapambano mengi ya nje umekuwa ukikosekana. Sasa kutokuwepo kwako wewe kuna madhara gani kwa TWAHA KIDUKU?
Madhara yapo. Cha kwanza, wale wanaompeleka hawamjui TWAHA KIDUKU, muda gani afanye nini, muda gani afanye kitu gani. Hayo ndo madhara yake.
Sasa mmejipangaje sasa kwa mapambano mengine ya nje ya kimataifa?
Hayo tutajipanga.
Taratibu, kizuri hakitaki haraka. Kitapokuja kizuri basi mtapata vizuri.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.